Hii Kibra, hii mahali ambapo ni inaitwa slum, lazima tuibadilishe iwe ni estate. Na ile pesa, si munalipa hapa pesa ile ya rent, kama ni shilingi 2,000 ama 3,000, mimi nitahakikisha kwamba unapata nyumba ambayo inatoshana na 3,000 na inakuwa nyumba yako wewe mwenyewe, ukae hapo ndani na ikuwe nyumba yako. Nyinyi mnaona tayari hapa chini tunajenga nyumba 4,600. Nilikuja tena kuanzisha nyumba zingine 15,000. Na saa hizi tunataka kuanzisha nyumba ingine 10,000 ya watu wa Kibra na Lang'ata. Nyinyi mko tayari ama mko tayari, my friends? Nimesema hii Kibera ambayo iko na maji ya takataka, iko na sewage, haina choo mzuri, haina maji mzuri, haina stima mzuri, tutabadilisha kutoka slum iwe mpaka ikue estate. Mnanielewa? Tuwaweke kwenye nyumba ambayo iko na maji, iko na stima, iko na mambo yote. Muko tayari watu wa Kibra ama mko tayari? Nimesema tutawainua kutoka chini, tuwainue mwende juu. Ile inaitwa bottom, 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 bottom. Hiyo bottom up ndio tutafanya hii Kibera. Mimi kazi yangu ni mbili. Kazi ya kwanza ni kuunganisha Kenya, jamii zote za Kenya. Tuondoe chuki, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe ukabila, tuunganishe Kenya iwe moja. Na mimi nashukuru Baba kwa sababu ya kukubaliana na mimi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Nyinyi watu wa Kibera mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, Kenya iwe moja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya kwa pamoja, si ndio? Tunaelewana? Na mnajua wale jamaa wengine, wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Sisi wa Kenya tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja. Na mimi nawahakikishia, mimi kama rais wa nchi hii, kama kiongozi wa nchi hii, nitaunganisha jamii zote za Kenya, Kenya iwe moja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje watu wa Kibra jameni? Mnasema tuungane? Kazi yangu ya pili ni kubadilisha nchi hii na kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Wale wenye wako chini tuwainue, ili tuhakikisha kwamba Kenya hii tunatembea kwa pamoja.
Tumefika hapa na mchere magunia 200 ambao ni ya hawa ambao wameathirika. Pia tuko na beans, maharagwe magunia 100 ya kuhakikisha kwamba hamtapata njaa. Vile vile tuko na mabrangeti 350 ya kuhakikisha kila familia iko na mabrangeti ya kutosha. Vile vile tuko na mattresses ambazo ni 200 pieces, 200 mattresses, ili kila mmoja wenu ambaye ameathirika aweze kupata nafasi ya kupata mattress na kulala sawa sawa. Vile vile tuko na sabuni boxes 20 na sanitary towels ya kina mama boxes 20. Yote yote ni kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ametuamrisha kama wizara ya special program kuhakikisha ya kwamba nyinyi nyote mtapata hizi bidhaa na ziko hapa. Naona maroli iko pale mbili zimejaa hizo bidhaa na ni zenu. Kwa hivyo kupitia County Commissioner, ACC na machiefs wahakikishe hiyo mpango imepangwa sawa sawa, na vile vile hiyo requisition ama hiyo Report iandikwe sawasawa ili iweze kurudi katika ofisi ya idara ya special program. Vile vile tutahakikisha ya kwamba wale ambao wamepoteza IDs na cheti tofauti tofauti, kesho kama waziri wa public service nitahakikisha kwamba Huduma Center ile iko karibu wamekuja hapa na vifaa vyao na kompyuta na mitambo, waanze kuanza registration ya IDs, ya KRA, ya license zile zinaweza kuwa zimepotea, mjiandikishe. So tomorrow Huduma Center, hamtaenda huko, watakuja hapa hapa kwa chief, hapa kwa DC. Wako wapi? Wako hapa nyuma? Ah, kama wako hapa nyuma hata hiyo ndio mzuri zaidi. So they have very firm instruction tomorrow to ensure nyinyi nyote ile cheti yoyote ambayo imepotea iko registered hapo kwa njia ya haraka iwezekanavyo.
Yule ambaye amenituma nijenge haya manyumba ni katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema kila mwananchi inafaa aishi mahali penye heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Hiyo ndio katiba ya Kenya inavyosema, na inaamurisha serikali na inaamurisha kiongozi wa serikali ambaye ni mimi kwa sasa nihakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea, na hiyo kazi nitafanya na bidii. Hawa wapige kelele vile wanataka, lakini that we must do, ndio tuinue nyinyi muingie kwa manyumba masafi jameni. Ama mnasema namna gani? Tuendelee namna hiyo? Si tuendelee na hiyo jameni? So na ya pili, sikia, si leo ni Jumapili? Nyinyi ni watu wa kwenda kanisa, mnaendaka kanisa siku ingine, mnajua kusoma Biblia? Sasa sikizeni, mwende msome Biblia. Biblia, andika chini, Zaburi 113. Andika wewe Bishop, wewe nani, andika Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema, sikizeni, Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Huyo huyo Mungu huinua na kumupandisha mtu maskini mpaka akaketi chini na wafalme. Hiyo ndio kazi mimi niko naye. Yes, kuinua hii mtu amekaa kwa slum miaka yote, hana choo, hana nyumba, hana stima, nimpeleke kwenye ghorofa ya 11 kwa sababu Mungu anasema ndio hivyo. Muishi kama watu wanaishi Lavington, kama watu wanaishi Kileleshwa, kama wanaishi sehemu zingine. Na vile vile haya mambo ya moto kila mahali tunajua ya kwamba inasababishwa na saa zingine mambo ya stima ambayo haijawekwa vizuri, na sababu hiyo ndio mkiona katika budget yetu ya mwaka huu, niliambia huyu chairman wetu, huyu kijana anaitwa Bwana Atandi, nilimwambia aweke pesa ya serikali ili zile sehemu zetu zote mahali kuna illegal connection tutumie pesa ya serikali kuirekebisha. So tumeweka milioni 500 kuhakikisha kwamba we correct where we have illegal connections. The ministry is going to work with all the stakeholders to make sure that we avoid illegal connections that occasionally result in these fires that affect the citizens of this city. Kwa hivyo huyu muungwana atafuatilia, na nimeambia waziri ambaye anahusika Bwana Opiyo Wandayi na PS wake Bwana Wachira wahakikisha kwamba hiyo mambo ya illegal connection, na sio hapa Kibera peke yake, sehemu nyingi ya city yetu ya Nairobi kuna janga ama mikasa ya moto yanayosababishwa na matatizo ya stima imewekwa mahali ama kwa hali ambayo sio nzuri. Transformation is not easy, but it is necessary, it is desirable, it is what we must achieve. Na mimi nashukuru viongozi wote waliokubali ya kwamba tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja, ndio tuweze kubadilisha nchi yetu iwe ni mahali ambapo sote tunajivunia Kama wananchi wa taifa hii. Kwa muda mrefu, wachache wamejivunia, wengi wamevumilia. It is time for all of us to know that lifting those who are down so that we can pursue equity is not injustice to those who have. Let us work together. Tushirikiane pamoja katika kazi hiyo.
Ndugu zetu ambao wako kwa siasa, ambao wameanza siasa ya kugawanisha Wakenya, siasa ya kuangalia makabila. I want to tell them Nairobi has no time for that. Nairobi has no space for tribal politics. Nairobi tunaishi jamii zote pamoja. All communities. If you turn to the left, utapata Mkamba. If you turn to the right, utapata Mluya. Hapo mbele utapata Mjaluo. Kuna ukosefu ya maji ya Wakamba ambayo ya affect Waluya? Iko. Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mkalenjin? Our problems are the same. Hiyo fire ambayo inatusumbua inakuja inachoma jamii moja peke yake? No. So let us not allow ourselves to go that way. That's why, Your Excellency, we are grateful. We are grateful that you've come together with Baba Raila Amolo Odinga for the sake of the unity of this country. For the sake of the unity of this country. Na Nairobi ndio headquarter ya broad-based. Sisi tuko hapo. When you hear my MCAs, they mean it. Even before the broad-based, tulikuwa tayari tuko pamoja. Na unajua kuna mtu alikuwa ananipiga sana because hakuwa anaelewa kwa nini nafanya kazi na jamii zote Nairobi. Alitaka nifanye kazi with just a small section, and I refused and I stood firm there because everybody deserves a chance. There's no child who fills an application form ati nataka nizaliwe Muhindi ama mimi nimeapply nizaliwe kabila hii ama kabila ile. Ukienda hospitali ukiwa na ajali utasema hapana, mimi nakionga tu damu ya Wakamba peke yake, usiniwekee damu ya kabila ingine. So utakiwa damu ya binadamu. We are one people. We have more that unites us than what divides us as a people. Let us stay together. The common strand in all these fires, Your Excellency, is energy related. It is energy. Either gas, but mingi ni illegal power connections ambazo hizo illegal power connections zinafanya kuchomeke because of the substandard cables that are used and the substandard equipment. Your Excellency, tumekuwa tukiomba. Hakuna waziri wako sijaenda kwake. Hata juzi tu nimekuwa na mkutano last week na Waziri Opiyo Wandayi about Komarock, and I briefed you about it. These illegal connections in the city have been there. If you can't beat them, join them. Nikamwambia atafute hawa watu ambao wanauzia wananchi stima in our informal settlements. Awatafute. Tuwapunguzie tariff ya stima. Alafu tuwapatie vifaa ambavyo vinafaa wawe distributors. Otherwise, we'll have a fire each and every day. In 1 month, I remember in January I had 70 fires in 1 month. Na wananchi wakiwa hapo hawaoni, hawajui kuna moto pia kwingine. These fires will keep on going on. Mathare, there's a fire almost every 2 days. The models that have been used globally about social connections to power. That is the solution that we ask for. Social connection, EPRA, if you direct Kiptoo, watapunguza tariff. Tuwapatie ile cable ambayo inafaa, wawe distributors, owner distributors. Mheshimiwa Ruku, nashukuru umekuwa Mathare na umekuwa leo uko hapa na sisi. If you attend to every fire, Mheshimiwa Waziri, you will do nothing else in the Ministry of Public Service. There's no other job you will do. You will just be in Nairobi, kesho uende Mlango Kubwa, kesho kutwa uende Mukuru kwa Njenga, alafu uende Kayaba, alafu uende. Let's get something that is sustainable.
The era of blaming all problems on the presidency is gone. We are in it, all of us. We are participating in budget making, we are participating in governance. So don't blame the president alone, blame everybody. We are together. So all the blames of misgovernment or problems must now be directed to all of us, so that it is no longer about Zakayo. Zakayo is not the one writing the budget. Zakayo is not the one who is the Minister of Treasury. Zakayo is not the Minister of Health. So I want to urge Kenyans, even some of the leaders in my party, Who have taken the advantage of putting blame or empty criticism as their way of politics. You know, your senator is a very good friend of mine, Senator Sifuna. I have told him that, your senator, you know, kupinga maneno is very good, but it gets to a stage when you must take responsibility as a leader and also say that this is what I'm also doing. You cannot be a leader whose job is only to criticize. Some of these criticisms are so empty that in the end you become a leader who has no future. So I want to tell everybody, leaders, especially leaders, that the country now belongs to all of us. We have been given a structure of governance where everybody has a role to play in governance. So let us play that role without putting empty threats and criticism to the leadership. I really pity when something that you can engage the leadership, something can engage the president and get a solution, you do it. Your Excellency, I want to thank you for the instruction you have given me about electrification in the slums. I want to tell you, Your Excellency, that you instructed me to ensure that we preserve a budget, to ensure that REREC can be able to go into slums and put proper electricity. In this budget that is coming, Your Excellency, I want to assure you that we have already placed an amount of 500 million as seed capital that will be used to ensure that we have proper electricity in the slums so that we avoid some of these fires that are coming because of poor connection of electricity. Your Excellency, I thank you for your leadership. I thank you for the chance you have given us. I want to assure you that we are going to make a difference for the people of Kenya.
Ni vizuri na tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio hata maana tumeweka serikali ya broad based, ya mapana na marefu, kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya kutoka sehemu zote wanajumuishwa katika serikali na uongozi wa Kenya, ili tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani, wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya, wasipate nafasi katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa kanisani. It is not only constitutional for us and for me especially to unite the people of Kenya, it is also biblical. Neno la Mungu katika Zaburi 133 inasema mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza inasema how good and how pleasant it is for brethren to live together in unity. Alafu mstari wa tatu inasema where there is unity, God commands a blessing. Yaani nchi hii yetu tukiwa na umoja, Mungu ataamurisha baraka katika taifa letu la Kenya. And that is why I am committed to the unity of this nation, so that God can command a blessing upon our nation. And we can walk together as citizens, brothers and sisters of one nation with a common destiny.